Mawasiliano nchini TCRA kwa kutumia kifungu cha 8 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura namba 306 ya sheria ya Tanzania imetangaza kutoa nafasi 14 za watu kutoa maoni yao kuhusu maombi ya makampuni hayo matatu. Maombi hayo yamekuja katika wakati ambao kumekuwa na mjadala wa kuhusiana na huduma hiyo ya mifumo tumizi bila ya miundombinu kufuatia nchi jirani kuanza kutumia huduma hiyo inayotolewa na kampuni ya kimataifa ya Starlink inayomilikiwa na tajiri wa Marekani Elon Musk. Wadau wa mawasiliano ya TEHAMA wamekaribisha ujio wa huduma hiyo ya mtandao kwa njia ya satellite, lakini wameeleza kuwepo kwa gharama za kuunganishiwa na kupata huduma hiyo.
Tofauti ya hizi terrestrial network na satellite internet ni kwamba kwenye terrestrial unahitaji miundombinu kama hii ya kwetu ya mitandao ya simu tunayoitumia kawaida. Kuna minara, kuna base station ambazo zinaunganisha watu, lakini kuna switch na kuna transport infrastructure. Kwenye satellite nao wana miundombinu yao, lakini miundombinu yao inahusisha kuwa na hiyo equipment ambayo yuko kwenye space ambayo tunaita ni satellite yenyewe ambayo inazunguka. Lakini ili kupokea duniani kuna kifaa ambacho kinakaa kwenye upande wa dunia ambacho mtu anakinunua. Kwa hiyo yenyewe ni kama tunavyotumia mitandao, tunavyotumia madishi ya TV. Internet yake ina capacity kubwa, tunasema bandwidth yake ni kubwa. Lakini kwenye dunia internet yetu hii tunayotumia muda mwingine, kwa sababu anatumia masafa ya frequency, bandwidth yake sio kubwa sana. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba inaweza kufikia maeneo yasiyofikika. Kwa mfano maeneo ya vijijini, maeneo ambayo watu wengi hawapo, mtu ananunua tu kifaa chake, ana target ile satellite, anapata internet. Na faida kubwa ya satellite ni kwamba inafikia maeneo yasiyofikika, lakini kwenye changamoto kubwa za kupata mtandao huu wa duniani, basi satellite ni rahisi sana kufikia.
It's easy to set up. Haihitaji gharama nyingi au complexity kubwa kuziunganisha. So mfano tunapongelea watu kama Starlink. Ukishaagiza device yako ikishafika hapa, kuset up ni kitu cha dakika 5 ambayo unafanya wewe pamoja na simu yako na ile device ambayo utapewa. So it's easy. The only challenge ya hii ni kwamba it's very expensive. Mfano, device ya Starlink ina cost around kama milioni 1 ile device. Router zetu za sasa hivi kama za makampuni ya simu zina cost tufanye 120,000 on average. So unaona kuna cost kama mara 10 ya hardware, which is a bit expensive. Ukishapata hiyo device then unaweza kuanza kulipia kwa mwezi. Sasa ndo ambako kwa mwezi it varies, but so far kwa Afrika in average kama 120,000 hapa, which is okay kwa sababu ndio gharama ambazo tunalipia kwa fiber kwa sasa hivi. Hizi hata hivyo wamekuja na solution kama devices za kurent, unakodisha badala ya kununua, so that will also help cost. Unajua inapounganishwa na satellite you connect directly to the source. So sijajua regulators wamefanya arrangement gani, but I'm sure there's mechanism kama ya kulinda data, ku make sure kwamba data zinakuwa protected. That is the biggest one. So it's a very exciting thing. Ngoja subiri tuone itakuwaje.
Katika kampuni hizo tatu, mbili zimeomba leseni kwa ajili ya kusambaza huduma hiyo nchi nzima, lakini nyingine imeomba kwa ajili ya wilaya ikitokana na uwezo wa kampuni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.